A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahumma lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azima sultanik. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Akhawati alazizat, assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na tafsiri Surat Al Imran, tumefika aya 113 na audio number part 23. Tumefika kwenye aya asema Allah subhanahu wa ta'ala, laysu sawa'an min ahli alkitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana'a al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Kabla hii aya tumezungumzia audio iliyopita inno vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyotujalia akasema sisi ni khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tukazungumzia yote inno walau amana ahlul kitab ingekuwa khairan lahum, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia lan yadhurrukum illa adha wa an yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Tukazungumzia habari maliyahudi, yani hatudhuru illa bilisanihum, na maneno yao, walakin akthar jubana waliokuwa waogopa ni wao, illa Allah subhanahu wa ta'ala akasema duribat alaihim dhillatu ainama thuqifu illa bihabli min Allah wa hablin min an-nas. Taban tukazungumzia ndo nini ainama thuqifu illa bihabli min Allah, tukazungumzia wa habli min an-nas, tukazungumzia tukaleta mithali kama sasa hivi ino nguvu yote unaopata lianno kuna baadhi ya watu ambapo wamewatukuza ni wao Mayahudi, ambapo ni asli yao ni adhaf makhluqati al-ardh, na juu ya kila kitu waliokuwa nacho, na still bado wako kwenye khauf kubwa sana. Bas yahitajia inno sisi Waislam turudi haqi al-auda ila Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kunyanyua اللي huwa rayat al-Islam na nasr al-Islam بكلمة لا إله إلا الله، ولكن سو لا إله إلا الله بس tuitamka, walakin tuiamin bima yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, na tuitelekeze kama anavyotaka mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa 100% itafika nasr, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katuahid habari ya nasr. Falidhalika khawati, thumma ba'da dhalika Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye hii aya, nani ma huwa ahli alkitab? Sitojua ahli alkitab huwa min alyahud wan nasara. Hii aya imeteremka au imeteremshwa alipokuwa Kaslim mmoja katika ahli alkitab, taban alikuwa jina lake Abdullah bin Salam, na yeye na maashabu wake, yani yeye pamoja na marafiki zake wakaingia Uislamu, wakamuamin nzen ma amana bi Muhammad nzen kama amana bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taban ukamuamin Rasul alayhi salatu wassalam. Taban 100% takuwa umemuamin Allah, lianno yeye ni mtume kateremshwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kupeleka risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falivyoamin yeye, alivyomuamin Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam, thumma yeye na masahaba na maashabu wake, fa idhan malyahud au ahbar alyahud baadhi yao wamesema hajaamin bi Muhammad illa yani shararuna au walau kanu min khiyar, yani walikuwa hawana qima juu yao, lakini ingekuwa katika akhyar, katika watu waliokuwa manake wana qima zao, taban 100% wasingemwamini Rasul, lakini hawa waliokuwa wameingia Uislamu kama si waliokuwa na qima juu yao, wana hawana qima juu yao kabisa, yani bima maana ni hivyo yani. Fa ikateremshwa hii aya laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qaima, yani bima maana أخواتي العزيزات، أهل الكتاب طبعا ولكوا مؤمن الرسول عليه الصلاة والسلام تفاوتنا ولكوا هجم أمن الرسول عليه الصلاة والسلام. فرب العالمين كسما ليسوا سواء، ليسوا سواء أهل الكتاب ولكوا مؤمن أمة قائمة وأمكا usiku wayatluna ayati Allah, wakasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakamwabudu Allah, wahum yasjudun, wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala haqi al-ibada, na kama amini Rasul alayhi salatu wassalam, wakaishika اللي هو عبادة الله inavyotakikana imanan sadiqan, wakaamini Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana.
Subhanallah. Faidhan hawako sawasawa baina ya ahli alkitab waliokuwa maasi Allah subhanahu wa ta'ala, wampinga Allah subhanahu wa ta'ala, waliokuwa ni fahakuna mfano kabisa baina hawa na baina hawa waliokuwa wameingia Uislam au waliomuamini Rasul alayhi salatu wassalam. Zena hawa ahli alkitab baada dhalik kitu gani zaidi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Yani sio kama bas ahli alkitab wamemamini الرسول عليه الصلاة والسلام فقط, la, wamemamini الرسول عليه الصلاة والسلام, lakini ummatun qaima yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjudun, waamka usiku wakaitlu kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, wakamwabudu Allah haqi al-ibada. Na kadhalik yu'minuna billahi wal yawmil akhir, yani wameamini juu Allah subhanahu wa ta'ala haqi al-iman sadiqan, yani sidqan ikhlas. Hal bas hapo? La, wal yawmil akhir, wajua kama yawmil akhir itakuja, wajua kama yawmil akhir kuna al-ba'th, wajua kama yawmil akhir baada al-ba'th kuna hisab, yote wajua. Wakaamin, kwa vile wameamin wakawatelekeza inavyotakikana msingi wa dini ule au imani yao walikuwa wameamini yote. Bas hivyo tu. Kadhalik wayamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika min as-salihin. Hadha ahli alkitab, sio bas hadha waqt likuwa Rasul alayhi salam walikuwa wameamin, hata wa sasa hivi ya akhawati wakiwa wameingia Uislamu, subhanallah, yani hawaingii bas wakasema mimi naabudu mepe, la la, waingia thumma baada kuingia ile imani yao waanza kutafuta Uislamu uzuri, wakaanza kusimamia, wakaanza kusoma kwanza, wakasoma Qur'ani, wakasoma tafsiri, wakafafanua zile zote, wakaanza kufanya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi na wangapi na wangapi? Taban tunajua, mimi kwa najua baadhi ambapo nilikuwa nimeona mbali walikuwa wameingia, ili huwa si katika nini yatwaje solo ingia katika nchi za Kiarabu au hawajakuja katika hapa Omani, sijaona, lakini naona kwenye YouTube vipi walivyoingia dini ya Kiislamu, walivyoshika, hawajashika basi wakanyamaza tena, si wanawake si wanaume, wote wameamin billah subhanahu wa ta'ala. Na al-yawm al-akhir la, bas wayamuruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar na yusari'una fil khairat. Naam, yusari'una. Utaona hawa waliokuwa wameshika, wengine wanataka kwenda nchi za Afrika wakafanya mambo ya khairi, wengine wakaenda pahali fulani wakafanya mambo ya khairi. Wallah subhanahu wa ta'ala kawaahidi akasema ulaika min as-salihin. Faidhan sio waliokuwa kabla dhalik, akhawati, tuzungumzie na sasa pia tunaona nda macho yetu ayamu rasul alayhi salatu wassalam, hatujaona ahli alkitab, hatujawaona, lakini sasa hivi tuwaona waliokuwa kabla dhalik min ahli kitab au walikuwa Wakristo wakaingia Uislamu vipi wanavyokuwa. Akhawati alazizat, hii aya laysu sawa min ahli alkitab. Nakumbuka nilivyokuwa kwenye daura ya Abu Sinan. Abu Sinan kasema hii aya tafsiri yake wadhih na tadabbur yake ham kadhalik wadhih. Nze falidhalik katika dhimna tadabbur alosema Sayyidina min Abu Sinan inno hii aya yazungumzia kadhalik ahli alkitab walikuwa pia wazungumza walikuwa zamani mathalan, taban sio walikuwa baada dhalik wamemuamini rasul kaja ma baada dhalik, wazungumzia inno ahli alkitab walikuwa sabiqan wameshika kitabu ile Injil haqiqi wakakifatiza, wakafatiza ile Saidina Isa, wakafatiza navyo nini ile amri zake, na taban walivyokuja Saidina Musa hao wote yani nzين. طبعا Saidina Isa ndio alikuwa na Injil. Subhanallah, wakwambia wale wanaofuatiza ala hasab Allah subhanahu wa ta'ala, kila nabii alomteremshia kitabu chake. Faidhan wakwambia wale walikuwa wamefatiza haki ile hasa hasa nzين. Faidhan wanapokufa taban sabiqan, ikiwa miamin haqi al-iman inno yuko Allah subhanahu wa ta'ala na huyu Isa ni nabii wetu na kadha, na wakakufatiza kile kitabu, faakwambia inna wanapokufa faidha wamekufa bimillat nini, biimani Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam, kitu alosema na hii taban waqi' na ziko ayat Zinazungumzia, lakini tuseme inno baada kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa wao wameamin kitabu chao au kwa ufupi wenda wakafanya amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar wa yusaruna fil khairat, اللي هو ahli alkitab, اللي هو nani? Na hapo sasa itakuja aya yenyewe, اللي هم ahli alkitab, watakuwa watakufanya mambo ya khairi, mambo mazuri, watakuamin kile kitabu chao Injili, watakuwa nini fatiza na kila kitu wa ila akhir, lakini hawajamuamin Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam, na hawajaingia wakasema la ilaha illallah. Fa idhan hatta wafanya wanavyofanya, wala madhali hawajaamin birasul alayhi salatu wassalam, fa idhan manato hatta wakafa kwenye khairi zote wanazifanya, fa ila enda habaan manthura. Limadha? Lianna hawajaamin rasul wala hawajaamin Allah subhanahu wa ta'ala, wakailfadh la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Nzen, iko wapi dalili? Dalili nyingi ziko, lakini nitakwambieni dalili moja kwenye Surat Al-Imran, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, alikuwa chukua dini yoyote ghairi al-islam fahatakabaliwi. Na mbali kuna ayat nyingine biidhnillah tukaja kuzifikia, mtaziona wenyewe akhawati. Falidhalik min ahli alkitab walioamin bilrasul alayhi salam طبعا billah subhanahu wa ta'ala wa biyawm al-akhir wa ka'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, na wakatelekeza au huwa kukimbilia kufanya alkhairat. Farabbil alamin asema ulaika min as-salihin, na bado wao min as-salihin. Farabbil alamin asema waman yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Wakwambia liyutma'inna hawa albarar alakhyar wa itma'in kwa khairi zao walizofanya hazendi habaan manthura, na hastadhi inda Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaeka zile amali zao ni insha Allah atajazi huko يوم القيامة, لأن رب العالمين أسيما والله عليم بالمتقين. Ni nani hao? Ni hao ni ahli alkitab alladhina laysu sawa baina ahli alkitab waliokuwa mipinga hayo kampinga mtume na ahli alkitab alladhina amanu billahi wa rasulih. Ni tofauti tamaman, laysu sawa. Ni ahli alkitab na ahli alkitab, nyie makufuru lakini hawa miamin wakafatiza. Fa idhan msijeke nafsi zenu mkajiona nyie ndo wakubwa, nyinyi ndo kadha nyo kadha, wala shay amam ya hawa ahli alkitab walioingia wakamamini rasul wakaamin billah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema ni hao sasa, innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Subhanallah, kila mkafiri alladhina kafaru Allah subhanahu wa ta'ala alikoto kufikiria yeye mimi na mali na watoto na kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala sema mali yenu na watoto wenu nzen na yote mliokuwa mnayo haiwafai amama Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatakuwa ndio ni protect yenu nyie abadan, haifai bin adam la sawa ikiwa alikuwa nini atwaje, alikuwa ni mkafiri au alikuwa ni Muislamu lakini hamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akachukulia mimi hapa ni mali yangu ni watoto wangu nini. Hamna kitu kitokuwa sisi kitoto kutetea amama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amali zetu akhawati, a'mal zako bin adam peke yake peke yake, اللي هو al-iman billah wal amal salih faqat. La mtoto wako, la mali yako, la kuna zaidi mamako na babako alikuwa hasatan ni mama ambapo nini aona manake subhanallah mtoto wake akaumia duniani vipi, ikaja yaumul akhirah hainfa shay, la yanfa'u la malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Fa idhan ikiwa hawa alladhina kafaru, inna alladhina kafaru walikuwa min ahli kitab min almushrikin, wote walokafar bi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wajiona sisi tuna mali, sisi tuna watoto, sisi tuna kadha, sisi ni tulikuwa tuna kabila, sisi tulikuwa tuna haihai, sisi tulikuwa sijui twajulikana. Hakuna, hii dunia namurru mururi alkiram, leo tupo, kesho hatupo. Na wangapi walishatangulia? Subhanallah, nasal Allah alafia alafia alafwa alafia ya rab. Fa idhan Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Hawa waliokufuru na hawajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweka watoto wao na mali yao inno sisi tuna kadha tuna kadha tuna kadha. Fa idhan hamna kitu kitomfaa bin adam ila amali yake, na ikiwa mtu yoyote yuko kwenye njia ambapo sio njia Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kufur na katika اللي huwa shirk na kadha, fa idhan subhanallah ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Nasal Allah as-salama ya rabbi an la taj'alna minhum ya rabbi karim. Subhanallah. Nzeen, mwakumbuka aya nkakwambieni kabla kidogo sasa hivi, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas salihin. Yusari'una fil khairati, yani wafanya mambo mazuri, wakatizama maskini wakadha kadha, walikuwa mimamin nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamin bi rasul, wakaamin bil yawmil akhir. Fa idhan wakasara bil khairat ulaika minas salihin. Inzeen, amma ahli alkitab wanaofanya khairi, akhawati, hii aya sasa hivi nitakoisema, fungueni mashikioni uzuri, lianna subhanallah subhanallah subhanallah, hatuisomi Qur-an uzuri na hatuifahamu uzuri, na kadhalik hatutadabbar alquran. Fa idhan utaona mtu alikuwa hana akili kabisa ajadil jidal inno haiwezekani hawa watu waliokuwa fanya amal khair, sijui fulani sijui fulani sijui muekta fulani sijui Mama Teresa sijui mama nani sijui kitu gani, hawa watu wamefanya khairi zote, maakula Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza motoni? Sio sisi tunaosema, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala asema kila mtu na amali yake vipi inavyokuwa. Ahami shal iman na ufanye unaofanya. Ayat nyingi akhawati sijazihifadhi amanatan, lakini nazipitia nkaziona, na kadhalika almufassirin waliofassir, na kadhalika almudabbirin wametadabbar. Fa idhan kwa nini tukajadil ambapo Rabbil alamin qala Allah wa qala rasul, na mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema kwenye ayat nyingi inna atakufata ghair dini yangu na ghair kuamin birrasul, fa idhan afanya anavyofanya yenda habaan manthura. Na hii hapa aya yasema nini? Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin dhalamu anfusahum faahlakat wama dhalamahum Allahu walakin anfusahum yadhlimun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya, yani mathal mwenye kutoa mali yake nzen aka bisabil اللي هو yani mathalan kusaidia watu na kadha, lakini hatoi liajili Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya akhawati na aya zote katika tafsiri utasema fulani ilan, lakini huwa yakusudiwa amati nnas. Inshallah hata Muislamu unaotoa mali yako usiku na mchana, walakini hukusudii ibtigha ridha Allah subhanahu wa ta'ala, na fi nafsi alwaqt wa maasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wajionyesha amami nnas inno mimi najitoa, natoa sadaqa, natoa kadha, lakini na huku wa maasi rabbil alamin. Fa idhan mali yako itakuwa vipi? Faidhan hapa yazungumzia inno bin adam ukaisraf mali yako mimma ata Allah subhanahu wa ta'ala, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. Rabbil alamin daiman kwenye ayat zinahitajia ili awafahamishe nini makhluqat zake, atoa ni amthila na mithali hapa ni nzito ikiwa bin adam ana akili yake kaifahamu. Nzen mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat, watoa mali yako lakini watoa sio fi sabilillah, sio ibtigha ridha Allah, sio ya Rabbi nataka untakabalie, lakini watoa basi kwa ajili ya dhuhur na shuhra, inna fulani katoa, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, na ile huwa hubu tasaddur inda nnas, kwa mtu uko mbele tu kwa ajili mbele za watu yani. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa qaum au hawa watu kamathali qaum zara'u zar'an wa ajhadu anfusahum fi istislahih, yani kama qaum alikuwa nini? Alikuwa akapata tabu, akapanda, akachukua juhudi ya kupanda ile ziraa yake, Nzen falamma ilipokuja sasa kutoa ile zara ni matunda yake, ambapo wafurahikia ile matunda, mfahamu. Faidha nasema alafu thumma baada dhalik kamathali rihin fiha sirrun asabat, kamathali, anapoleta rih, anapoleta ile thamara simeshafika ishatoa, waifurahikia, walakin pale pale Allah subhanahu wa ta'ala aleta rih kubwa, asifa qawiya, ina baridi na fi nafsi alwaqti yaharikisha nini ili huwa ziraa uliokuwa wewe umeipatia tabu kaipanda. Hakadha huwa alamal alinfaq, hakadha ndio mithali kaitoa athimar hapa iliyokuwa imepotea, kama kupotea amali zako uliokuwa wewe umetoa nini yatwaje pesa zako ukamsaidia huyu ukampa huyu ukampa huyu, walakin sio kabisa kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, walakin infaq liajli bas nini assum'a wa riya, na watu wakujua na kadha. Falidhalika piga mathal kama unapopata majhud ukaizra ziraa, thumma baada dhalika ikaja ile asif ikaondoa yote ikaharikisha yote ikaungua yote, hujapata ile thimari yako. Nzin faidhan Allah subhanahu wa ta'ala sema hakadha yamhaqu Allah a'mal wa yubtil sa'yahum, hakadha ndio anavyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anavyopoteza a'mal za watu waliokuwa wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakamaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhan yote yale utaona mtu ana mali ana kila kitu, lakini yuko mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali yake. Na kuna amthila nyingi akhawati, subhanallah. Enzen, yani mithal kama tulivyozungumzia sasa hivi, utaona watu katika ahli alkitab masha Allah masha Allah wanavyotoa ile mali yao, wakaenda nchi hizi wakasaidia, wakaenda nchi hizi wakasaidia, wahakadha, walakin bilmuqabil wa maasi rabbil alamin, wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanywa pombe, wazini, waendelea na maisha yao, fa wako mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa mali yao watoa kila pahali. Fa idhan hawa kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin dhalamu anfusahum faahlakat, wamejidhulumu nafsi zao zikawahalikisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Wama dhalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimun, inna rabbil alamin laysa dhallama alabid. Allah subhanahu wa ta'ala hajatudhulumu wala hadhulumu, lakini nafsi zetu ndo tumejidhulumu nafsi zetu. Akhawati alazizat, hizi aya usiseme tu za ahli alkitab, khasatan hii aya alinfaq. Subhanallah, nitaelezeni hapa qissa يوم الأيام zamani zamani, yani kam miaka iliyopita nyuma yani, na natamani watu wafungue zaidi mashikio yao wapate kufahamu ndo nini al-infaq, ndo nini kuinfiq pesa tano yako, na uinfiq kwa nani awal shay. Akhawati alazizat, nilikuwa siku moja nimekwenda kutoa, ndo mwanzo wangu katika maisha yangu, yani ndo bidayat nilikuwa kutoa muhadhara. Nzen, fanakumbuka ilipokuja masala tadabbur alquran, tulipoingia ma baada dhalik kwa Abu Sinan, subhanallah, tukaifahamu ndo kidogo. Taban hatuwezi kuwafikia wao wala maulama wala watu, la la la, abadan, sikusudi hapo, lakini tumepata baadhi alayat, tukasema tukae kidogo na wazee wetu na ndugu zetu na fulani na kadha na kadha, kidogo dogo tutoe baadhi alayat, tulipata vile faida kama Allah, kama Rasul aliposema balighu anni walau aya. Fa subhanallah, nkauka mimi niko na ndio mwanzo wangu yani hakikatan nyumbani kwetu tu mimi na wazee wangu na baadhi ailti, nikawa natoa zile ayatu tuliopewa kwa Abu Sinan, zilinikaa kwenye akili nikazitoa kidogo. Subhanallah, kidogo dogo, Allah yarhamha rahmatan wasi'a, Ukht Farida akaniomba akaniambia, la ukhti, nataka uje pia utoe Masjid Toba hasatan fi Ramadhan. Nikawa mimi naambia mimi nani nitoe masajid, mimi sina njia wala kuwa kutoa. Akanikazania akaniambia, ndo wataka hutaki, jina lako tushalitia. Nakumbuka kama leo, subhanallah subhanallah, sisahau siku hiyo. Nimekaa nikatoa, sijui watu watakosikia watakumbuka wengine wala, lakini subhanallah, nimekaa natoa dars dars dars, ikaja katika masala ya hii kutoa pesa ya kuinfiq kadha. Namkumbuka mwanamke mmoja ni mtu mzima, akanistopisha akaniambia, ukhti, mimi nataka kukwambia kitu mbele za watu yani. Nikamwambia tafadhali ukhti. Akaniambia, ukhti, mimi nina mume.
Mume wangu mshahara wake mzuri, ana nyumba kakodisha, nzen alhamdulillah rabbil alamin, yani sio mchechefu wa pesa kabisa. Lakini mimi na watoto wangu nyumbani tumeishi kama maskini, kama maskini mimi na watoto wangu. Na mtu yoyote akamjia akataka pesa, basi uko tayari inshallah hata 2000, 3000, 1000 ainepesha watu wa nje, lakini sisi nyumbani kwetu tuko katika hali ya umaskini. Hata ile ration ya nyumbani basi anihesabia hisabu, lazima mimi hapa ndio zile pesa mbili tatu anaonipa za kufanyia ile ration niziweke, nizihesabie kama zitanitosha mimi mpaka mwisho wa mwezi. Akaniambia, hal hii ni haq? Hal hii yajuzia ya ukhti? Sina la kumjibu, yani subhanallah, ila nikamwambia ukhti, yani nakuomba kwa hisani yako inno yani kun bardan wa salama, usijitie yani nakusudia gham wala ham na nini. Insha Allah tukamaliza darsi biidhnillah taala, tutakaa tutazungumza mimi na wewe na insha Allah khair. Subhanallah. Lakini hakikatan nimependa kuisema hii kisa lisabab lianno si mwanamke wa kwanza, kuna wengi na wengi, wengi na wengi, na hiyo wengi yenyewe yani pia imetokea kisa si zaman sana. Yule mtoto wa kike kunielezea ile kisa yake, yani mimi sijaweza kujikamata, nikaanza kulia. Badili mimi kumwambia, kumkumbatia, kumtabtab, yani kumsubirisha, alinyanyuka yeye kunsubirisha mie. Niliona kifua changu, yani kwa nini? Kwa nini sisi bin Adam, akhawati alazizat na ikhwani, tumefika time sisi baina sisi na mauti na kaburi, yani khatwatain, khatwatain nyingi ni sekunde, sangi uko mara hupo. Alamati yaum alqiyama zimefika lidaraja kad yakun yenyewe mmehisi inno, tizameni katika dual za Khalij mwaka huu hasatan, masha Allah, katika saif vipi hali ya hewa mbadilika, na sio sisi tulio notice, Khaliji yote lidaraja mtu mmoja katoka kwenye YouTube, pia napenda kumsikiliza azungumzia sana mambo ya hii mambo ya siasa, yani napenda kumsikiliza anavyosema. Akasema hal hadithi ya rasuli ishatabikiwa, ishafika inno itafika time kadha kadha, inno kila pahali nchi za joto litakuwa nchi za Kiarabu اللي هو jazira al-Arabia itakuja nini, itarudi tena khadra na itakuwa hali ya jau kadha kadha. Hali ishafika ya akhawati? Falimadha sisi tukajidhulumu nafsi zetu? Wama dhalamahum Allah walakin anfusahum yadhlimun. Fa al-infaq, ikiwa tutakujua akhawati wa akhwani ndio nini al-infaq? Al-infaq awalan ahli baitik. Infaq awal shay ahli baitik, mkeo, watoto wako, mamako, babako, ndugu zako, ahli baitik. Thumma baada dhalik kharij. Kwa nini nimesema inna bin adam ikiwa weye zaka yako sadaka zako, fa idhan alaqrabuna aula bilma'ruf. Limadha? Lianna ikiwa kila mmoja amtizama yule mkaribu wake, kama ndugu yake, kama ndugu nini atwaje, mtoto ami yake, kama khalti yake, kama ni maskini basi yule nitampa, basi kila family itakuwa hakuna maskini, lianna yule alqaribu kisha gepiwa, kishapewa haki yake, kishasaidiwa na ndugu yake, kishasaidiwa na mtoto na ami yake, kishasaidiwa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi? إذا كان الإنفاق الزكوات والصدقات الأقربون أولى بالمعروف، فمن هو الأقرب إلى الأقرب؟ زوجتك، أولادك، طبعا أمك وأبوك na أخوانك وخواتك، هي الدرجة الأولى. فإذا الإنفاق kwanza wanemeshe ahli baitik, thumma wa nje, lakini usijionyeshe nje na nyumbani kwako watu wamekufa njaa, au hata kama watapata kile chakula lakini wasumbulia, au kile pesa mbili tatu toko hapa na wewe masha Allah unazo enzen, utamwambia mimi hii kiriale 100, 150, 200, sijui hizi ndo zikuendesha mpaka mwisho wa mwezi ya kula na ya kuvisha na kila kitu. Vipi haya mambo akhawati wa akhwani? Hakikatan wa biamana, utaona mtu mshahara wake mdogo, lakini nyumbani kwake nini? Alhamdulillah khairun kathir.
Lianna Mwenyezi Mungu kateremsha baraka katika ule mshahara mdogo. Sababu yake nini? Al-imanu billah wal yawmil akhir. Na anapofanya zile khairat azifanyia kwanza min ahli baite, na akatoa ile infaq walau qalil kwenye ahli baite. Nzen fa halla halla akhawati, halla halla ikhwani, baina yetu sisi na akhira haijabakia kitu, na zote dalail ziko mbele ya macho yetu zote. Na moja katika dalili hiyo haya tunazungumza sasa hivi, ino itakuja zama watu wataikamata Qur'ani, wataitoa tafsiri yake, wataitoa tadabburi yake, lakini watanaksika kitu kimoja, kuifata Qur'ani. Hii moja katika nini? Alamati yaum alqiyama. Haqiqatan akhawati, as'al Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum at-taysir wat-tawfiq, na naomba Mwenyezi Mungu ya Rabb ya Karim, ya Rab atujalie min ahli al-Qur'an wa khassatihi wal amal bih, na tukifatize kitendo chake. Naam, twafahamu baadhi al-ayat, naam, twatoa baadhi al-kalimat ayat Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imebakia tufatize al-amal bih, al-amal bil-Qur'an, ndo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kathir. Yani akhawati, daiman hii dua yake kwenye mdomo wako, Allahumma ya Rab ij'al Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Hii la kwanza. Dua ya pili, na hii muhimu sana sana sana, Allahumma yassir li hifdha kitabik wa tadabburuhu wal amal bih wa tilawatihi husni tilawa. Hii yake kila sala. Naisema tena akhawati, Allahumma inni as'aluka at-tawfiq wat-taysir warzuqni hifdha kitabik wa tadabburuhu wal amal bih wa tilawatuhu husni tilawa. Haya mambo manne nzeni akhawati, daima niombeni juu ya Qur'an, inno Mwenyezi Mungu atujalie tukisome husni tilawa na tutadabbar, tukifahamu, na tufanye kitendo cha Qur'an na tuweze kuhifadhi ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Narudi tena akhawati kusema hizi ili huwa nini dua mbili. Hizi dua mbili ni muhimu sana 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 akhawati. Allahumma ij'al Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Na kadhalik Allahumma inni as'aluka an tuyassir li wa an tuwaffiqni fi hifdhi kitabik wa tadabburuhu wal amal bih wa tilawatuhu husni tilawa. Hii darsi yangu ya leo akhawati, أسأل الله سبحانه وتعالى أن يسر لنا، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صالح الأعمال، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الكريم وخالي من الرياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.